Mwanaelimu anarufaishwa. Ibn Hajar anasema qila fi tafsiriha, inasemwa tafsiri ya aya, yarfa'illahu almu'mina al'alima 'ala almu'mini ghairi al'alimi. Allah tabaraka taala anamrufaisha na kumpandisha mwaminifu mwanaelimu juu ya mwaminifu asiyekuwa na elimu. Allahu akbar. Hii aya yarfa'illahu alladhina amanu minkum, ashapako wao, walladhina utul ilma darajat. Hii wao kana kwamba umeitoa. Allah anawarufaisha walioamini miongoni mwenu na wana elimu. Maana hii aya Allah anawarufaisha waaminifu wenye elimu miongoni mwenu zidi ya ambao ni waaminifu hawana elimu miongoni mwenu. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu, masha Allah, ni neema kubwa sana. Jitahidi sasa upambane, ukweli wa kupambana, uwe mwanaelimu, uwe mwaminifu mwanaelimu. Elimu gani? Sio biolojia, sio elimu ya jiografia. Fata vizuri, sio kujua Kifaransa, sio kujua Kiingereza, nifate vizuri. Sio elimu ya kuwa daktari, sio elimu ya kurusha ndege. Hapana, sio elimu. Katika hii aya haingii elimu. Wasikie vizuri. Wa rif'a darajat tadullu ala al-fadl. Ikiwa kwamba Allah tabaraka taala kawarufaisha daraja, ni dalili ya kuonyesha kwamba wana fadhila, daraja yao iko juu, ni dalili ya kuonyesha kwamba wako juu. Sawa. Haya, Ibn Hajar, tunakuachia mlango wewe, maana ndio utasikika wewe, ndio utasikika insha Allah. Endelea, unasema idhil muradu bihi kathra athawab wa biha turfa'u darajat. Hii daraja hapo tupo Kiislamu, mwanaelimu anarufaishwa, muradi wake ni thawabu nyingi. Kwa hiyo ukiwa mwanaelimu, elimu ya dini, ukiwa mwanaelimu elimu ya dini unakuwa na mithawabu mingi sana. Wabiha tartafi'u daraja, wabiha tartafi'u darajat wa rif'atuha tashmal alma'nawiyya fi dunya bi'uluwi almanzila wa husni as-sayt. Anaweza kauliza mwenye kuuliza, sasa huko kurufaishwa daraja mwanaelimu ni aje? Anakujibu Ibn Hajar, anasema mwanaelimu hurufaishwa daraja mara pili, duniani na akhera. Ama duniani anakuwa nafasi ya juu na kusemwa vizuri. Hapa tunazungumzia elimu ya dini, mwanaelimu wa dini yuko juu kwenye daraja. Inatosha tu hizi dalili nizikuashirie tu. Mtume anasemaje? Liya ummukum aqra'ukum likitabillah, ambaye anajua kitabu cha Allah kuliko nyote ndo mtangulize akusalisheni awe mbele yenu. Akisimama mnasimama, akirukuu mnarukuu, akisujudu mnasujudu, akikaa mnakaa, akipanda juu mnapanda juu. Ni kwa nini? Kwa sababu ya kitabu cha Mungu. Aso kuhifadhi kitabu cha falsafa, cha science, hapana. Sio kuzungumza Kiingereza na Kifaransa, hapana. Qur'ani ambayo ni lugha ya Kiarabu, bilisanin arabiyyin mubin.
Qur'ani ya lugha ya Kiarabu ambacho kiko wazi. Lugha ya Kiarabu ndio lugha ya Waislamu kama jinsi Ibn Taymiyyah ameandika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawazika waliokufa Uhud, alikuwa anawatanguliza wenye kuwa na Qur'ani nyingi kuliko wengine. Kuna nafasi tutafikia watukufu wa Kiislamu, Ibn Hajar anatoa nasaha. We ukichumbiwa, anamwambia binti, ukichumbiwa watu wawili, mtu mmoja na elimu na mtu mwingine hana elimu, mchague mwana elimu. Sikia daraja Sheikh, daraja kubwa. Walhisiyatu fil akhirah biuluwi almanzila fil janna. Kwa nini? Kwa sababu hata siku ya kiyama wana wa elimu watakuwa kwenye daraja ya juu, sio hapa duniani tu, hata siku ya kiyama watakuwa na daraja ya juu. Tunaelewana watukufu wa Kiislamu, mambo yako wazi, maneno yako wazi, hayaombi kupigwa chenga, hayaombi kupiga chenga. Wa fi sahihi Muslim an Nafi bin Abd al-Harith al-Khuzai wa kana amil Umar ala Makkah annahu laqiyahu bi'Usfan faqala lahu man istakhlafta faqala istakhlaftu ibn Abza maula lana. Tunaendelea tunatema cheche za fadhila za wana wa elimu. Katika Sahihi Muslim kutoka kwa Nafi Ibn Abd al-Harith al-Khuzai alikuwa ni katika viongozi wa Umar bin Khattab Makka, wakati wa dola ya Umar. Ametawala dola za Kiislamu, akatawala Makka, Madina, Sham, Iraq, Furs, akafungua vijiji vingi hata Masri. Katika hivi vijiji akawa anaweka viongozi, mtasimamia viongozi. Kama leo gisi unaona nyumbani, unaona kwenye manchi ya leo rais anakuwa kwenye kitongoji fulani au kwenye mji fulani alimweka mwenye atafuatilia mambo, anaweka kiongozi wao, lakini yeye ndio wa juu. Sasa Umar ndio alikuwa kiongozi wa juu. Maka akamweka Nafi bin Abdul Harith al-Khuzai. Akakutana naye sehemu inaitwa Usfan. Kutana naye huko, akawa alimuuliza, sasa wewe umetoka Maka, yani maana yake inaonekana wallahu alam, anza kuwa amekuwa ametoka huko Maka kwa sababu ya kwenda hija. Sasa ukienda hija umeacha mji wako, itabidi uweke kiongozi. Sawa? Ulimwacha kiongozi nani? Akamwambia mtu nimwache kiongozi ni Ibn Abza, lakini ni mtumwa wetu, tulimwacha uhuru. Umar akamwambia istakhlafta maula, unawaachia watu mtu aliyekuwa mtumwa, kwa lugha ya nyumbani mtumishi. Ni mfano we nyumbani kwako uko na watoto zako wanaume na uko na mtumishi wako Muislamu, lakini mtumishi wako Muislamu huyo anawashinda watoto zako elimu. Unasafiri unamwachia ule mtumishi wako, anambia wewe ndio utaozesha mabinti zangu. Hivyo familia watakuelewa kweli? Familia hawatakuelewa tena, watakasirika kweli. Ndio mfano wa leo, nataka nikukurubishie uelewe. Umar anamshangaa, unamuacha mtumwa aliachwa uhuru Maka tena. Maka ni watu ni wakabila sana. Ingekuwa ni sehemu nyingine ni makabila wa Quraish. Kwanza wa Quraish wakubali asiyekuwa Mquraish kuwatawala. Mtu iko huru, ana heshima zake, si Mquraish wakubali. Sasa wewe hukufanya hivyo, umezidisha kipimo, ukamleta mtu alikuwa mtumwa. Umar akashangaa, kaif, vipi?
Akamkumbusha Umar. Umar na wewe ni mwanadamu bana. Na hiyo watukufu wa Islam ni dalili mashehe na wenyewe ni wanadamu, wakikosea mume wakumbusha, shehe fulani ashasema basi, mkumbushe, aweza kuwa amesahau. Umar amekasirika, unamweka kiongozi wa Maka mtumwa, akakumbushwa. Qala innahu qari'un likitabillah. Umar wasahau, huyu amehifadhi Qur'ani, sio kitabu cha Aristo bana, sio eti iko na doktora ya kizungu. Si mwendesha ndege, si daktari, amehifadhi kitabu cha Allah. Na hiyo sio hilo hilo kitabu cha Allah, alim bil faraid, tena ni mwanafiki, anajua hata kugawa urithi Kiislamu. Faqala Umar, sikia Umar akaacha matamanio yake nyuma. Huu ndio ucha Mungu Sheikh, ambao tumeukosa sisi wengi. Pindi mtu anapopinda, ukimkumbusha akagundua kama ni kosa na dalili ukamletea, atatafuta gisi ya kupamba pamba na kubadilisha. Sikia Umar anajirejea, wallahi. Ukionaga mtu anajirejea, hiyo ni katika dalili ya uchamungu wake. Akatulia, akatua, akapooza, roho ikawa ikafifia, akasema ama inna nabiyakum qad qala, ni kweli mtume wenu aliwahi kusema inna Allaha yarfa'u bihadha alkitab aqwaman wa yad'u bihi akharin. Kwa hichi kitabu Allah anawapandisha watu, kwa hichi kitabu anawateremsha watu. Yani Qur'ani ndio utamjua mtu yuko juu na mtu yuko chini. Mtu mwenye na Qur'ani atakuwa akisema anastahili kupewa heshima na taadhima, na mtu mwenye hana kitabu hakuhifadhi Qur'ani awekwe chini. Wa an Zaid bin Aslama fi qawlihi ta'ala narfa'u darajatin man nasha. Bali Zaid bin Aslama kwenye kauli ya Allah kwenye suratul An'am aya 83, Allah aliposema tunawarufaisha daraja watakao, anasema qala bil ilmi, elimu.